Kama wewe ndio mtumiaji wa WhatsApp, natumai hili tatizo litakuwa sio geni kwako. Karibu tena katika chaneli yetu au page yetu hii. Kama ndio mara ya kwanza, hakikisha umetufollow ili tuende kuwa pamoja na kupokea video ambazo zinaingia kila wakati. Sasa leo nimekuja kwa ajili ya kukupa mbinu au kufix hili tatizo. Kwa wengi najua limewatatiza na wengi linawakuta kama wewe ni mtumiaji wa WhatsApp. Sasa nitaeleza kwa makini na naomba unifuatilie kwa makini. Hili tatizo linawatokea watu wengi ikiwemo wale watu wanaotumia WhatsApp ambao sio official, na muda mwingine hata kama unatumia official bali hili tatizo linakutokea. Sasa kitu ambacho unachohitajika kufanya kwanza ni kutafuta WhatsApp ambao unatumia, ni kudownload ile WhatsApp ya kawaida. Kama hii tatizo limekutokea katika WhatsApp ya GB, WhatsApp GB au WhatsApp nyingine yoyote ambayo sio WhatsApp official, ingia WhatsApp alafu ingia samani, ingia wapi? Play Store, alafu search WhatsApp. Baada ya kusearch WhatsApp, download WhatsApp, WhatsApp official au WhatsApp Messenger inaitwa. Baada ya hapo i-open, baada ya hapo register. Ukiona tatizo bado halifanyi kazi au tatizo bado ndo lile lile limetokea, njoo zako Google. Baada ya kuja zako Google, search WhatsApp support, andika WhatsApp support. Hapa nimeandika tu ili iweze kuja kwa haraka hapa. Tuone utatumia yote. Mimi natumia browser tofauti na yenu, lakini wewe utaweza kutumia Chrome na ukaandika hivi itakuja kwa haraka zaidi. Nadhani umeona WhatsApp support au contact us hapa. Baada hapo utaibonyeza kwanza ambayo itakayotokea. Baada ya hapo sasa unachotakiwa ni kuchagua unatumia WhatsApp Messenger au WhatsApp Business. Utabonyeza WhatsApp hii hapa, WhatsApp Messenger. Baada ya kubonyeza WhatsApp Messenger itafunguka kama hivi. Hapo utachagua country yako. Hapa mwanzo utaweka namba yako ya simu, mfano mimi naweka yangu, mfano tu ile naweka. Baada ya hapo, hapa chini utaweka email yako, mfano tunaweka email hapa, mfano okay. Hapa chini utaconfirm tena email yako, halafu hapo utachagua simu ya. Baada ya hapo utaeleza maelezo kwa utaandikia kwa lugha ya Kiingereza hapa, utaandikia kwa mfano "Hi WhatsApp support team", utaeleza kwa Kiingereza hapa, mimi nakueleza kwa ufupi tu kwa Kiswahili ili uweze kuelewa jinsi gani unaweza kueleza. Utaambia nimepata ujumbe kuwa natumia unofficial WhatsApp lakini natumia official WhatsApp Messenger, lakini bado nimekumbana na ujumbe, naomba muweze kusolve hili tatizo. Na ukisha kutumia kwa maliza kuandika utabonyeza next step. Baada ya next step, baada ya muda mfupi utapokea ujumbe kutoka WhatsApp na watakwambia iko wapi, unahitaji kufanya nini ili uweze kusolve hili tatizo. Asante, hakikisha umetufollow.